Hivi ulishawahi kujiuliza kwamba jicho likiwa mbali mambo yanaweza kuwaje? Huwezi kuona chochote kile. Sasa Jicho la Uswazi wameamua kukusogezea jicho karibu kabisa. Unaweza kudownload application ya Jicho la Uswazi kupitia Play Store, alafu habari zote za kijamii, exclusive interview, bila kusahau habari za burudani pamoja na stori zote za michezo kiurahisi kabisa. Sasa unakwama wapi? Mimi sijui. Fanya kudownload application ya Jicho la Uswazi.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
TV kama kawaida, msiba huu umehudhuriwa na watu wengi sana, wasanii ambao wanafanya vizuri pia. Nipo na Joti pia. Brother, mambo vipi?
Poa poa.
Mzima kabisa.
Afya kabisa.
Msiba huu wewe umeuchukuliaje na au umepokeaje?
Siku zote msiba lazima uwe ni msiba kugusa. Hamna msiba unaochukuliwa tu jambo dogo. Msiba ni mkubwa, msiba ni mzito. Tumeondokewa na mtu ambaye mtu muhimu sana sana, na amegusa familia nyingi, maisha ya watu.
Okay, ndio. Msiba huu umeonekana kuhudhuriwa na watu wengi sana, watu ambao hali ya chini na hali ya juu. Kwa upande wako wewe unajifunza nini?
Nimejifunza ukiwa mtu wa watu kuna kujitoa juu ya watu. Kwa hiyo ukijitoa kwa watu na kuona kuna fursa ambazo naamini kwa upande wako unaweza kuwasaidia watu wengine kama ambavyo Mengi ameweza kufanya kwa watu mbalimbali.
Ndio.
Especially mimi pia na kufahamika kwangu kote, lakini station au TV ambayo nimeanza kufahamika ni ITV.
Ndio.
Na kipindi cha mambo hayo. Baada hapo nikatoka nikaingia East Africa TV.
Okay.
Kwa hiyo unakuja kugundua, naamini kama angekuwa na mkono wa kusema kwamba siwezi kutoa fursa kwa watu wengine, sidhani kama mimi leo ningefika hapa nilipo.
Ndio.
Na nazungumza hivi na watu. So nasema tu kwamba ni msiba mzito, ni msiba mzito ambao naamini kila mtu ameweza kuguswa kwa nyanja tofauti tofauti, na ameacha pia alama ambazo naamini zitaishi milele, kwa sababu ni hata ukiniuliza kufahamika kwangu nimeanzia wapi, nitakwambia nimeanzia ITV, kafuata East Africa.
Ndio.
Yeah.
Sasa kwa sababu wewe ni miongoni mwa watu
Wasiojiweza, especially walemavu, tulikuwa tunaona mara nyingi ikiwa kila mwaka anafika huwa anaita wale watu wasiojiweza. Ile kuna watu wana uwezo wa kufanya kama yeye, lakini hawana huo moyo wa kufanya kama anavyofanya yeye.
Ndio.
Na sijui kama itatokea, lakini tunaamini roho yake imekuwa ni tofauti, na ndio maana narudi tena kwenye point yangu ya msingi ni kwamba hata mimi leo hii nilikuwa na kipaji lakini hakikufahamika au hakikuweza kupata sehemu au kwenye chombo cha kusema kwamba kuna mtu anaitwa Joti na ni huyu hapa. Na ingekuwa tunaisha tu kwamba sanaa zetu tunaisha tu mitaani, lakini kulikuwa kuna sehemu ambayo yeye ndiye alikuwa na hiyo authority ya kusema kwamba basi chombo changu kitumike kwa baadhi ya wasanii au baadhi ya watu ambao wana talent waweze kuonyesha talent zao. Yeah.
Ndio.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Ulishawahi kujiuliza kwamba jicho likiwa mbali mambo yanaweza kuwaje? Huwezi kuona chochote kile. Sasa Jicho la Uswazi wameamua kukusogezea jicho karibu kabisa. Unaweza kudownload application ya Jicho la Uswazi kupitia Play Store, alafu habari zote za kijamii, exclusive interview, bila kusahau habari za burudani pamoja na stori zote za michezo kiurahisi kabisa. Sasa unakwama wapi? Mimi sijui. Fanya kudownload application ya Jicho la Uswazi.